Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
ashhadu Muhammada Rasulu Allah. Maana yake ni hivi, utasema
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Ndio natembea.
Oh, natembea tembea. Dada Rotich. Hivi katika kutembea tembea una marafiki Waislamu wewe?
Ndio niko nao lakini wako nyumbani kule Nandi.
Wako Nandi. Ah, Nandi. Unajua sisi ni majirani na nyinyi. Nandi unakuja mpaka Kapsabet hivi, unapakana huko Kapsabet Kaimosi. Unaona? Si unaona mimi najua huko. Kwa hivyo wako huko Nandi huko, si ndio? Hivi katika marafiki zako ushakaa chini na wao wakauliza, jamani, je, nyinyi Waislamu mbona imani yenu iko hivi? Mbona mnasema Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu? Ushawauliza kweli?
Hapana.
Kwa nini? Kwanza mimi hapa nimeenda mbali. Kwanza wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Bwana Mkristo na Muislamu kuzungumza mambo ya Mungu ndani ya nchi ya Kenya kuna hatia?
Hapana.
Hapana. Kuna maneno ya Bwana Yesu anasema hivi. Si kama ni ya kweli utani correct, kama nitakuwa nimekosea uniambie, mimi ni mwanadamu. Kuna maneno Yesu anasema mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Hayo maneno ni kweli?
Ndio ni kweli.
Ni kweli?
Ndio.
Wewe unapenda jirani?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Mimi nataka kujua kweli kama unapenda jirani, kama unaruka Yesu, kama unaruka maneno ya Yesu nitajua. Msalimie jirani yako yule pale. Msalimie. Sheikh. Msalimie.
Ah, ndio habari gani? Ah, ndio.
Mpatie maiki kidogo.
Kidogo, keti hapa.
Keti kidogo hapa.
Sio vizuri asimame.
Angalia, sio vizuri. Sio vizuri. Dada Rotich mpatie maiki. Dada. Karibu. Ushaona mkutano wa Waislamu wameweka namna hii?
Ndio.
Wapi uliona?
Niliona reli huko.
Reli huko. Lakini ushahudhuria kama vile tumekukaribisha hivi?
Hapana.
Hapana. Lakini unaona Waislamu ni wakarimu sana.
Najua.
Unajua? Na unajua kwamba hata Yesu pia alikuwa Muislamu? Eh?
Sijui.
Hujui?
Ndio.
Kabisa? Haujaifundishwa? Mchungaji hajawahi kufundisha? Anakosea. Kama mchungaji hajawahi kufundisha kwamba Yesu alikuwa Muislamu, dini yake alikuwa Muislamu, basi amekosea. Je, nikikufundisha nikakuelekeza nikakwambia Yesu alikuwa Muislamu, utamfuata? Ndani ya Biblia, lakini sio Qur'an, sio kitabu cha Uislamu. Unajua Qur'an mnasema kitabu cha Uislamu. Ndani ya Biblia utafuata?
Aje?
Ati aje? Nasema ndani ya Biblia nikikufundisha Yesu alikuwa dini yake Muislamu, utaifuata? Ndani ya Biblia, sio Qur'an. Wewe unasoma Biblia?
Huwa nasoma.
Unasoma? Mwalimu wangu muonyeshe hapo kitabu cha Biblia, akague kwanza vizuri, angalie kama ni Biblia yenyewe ama sio yenyewe. Alafu ndio turudi hapo sasa. Wewe fungua tu. Fungua tu. Watu usio na wasiwasi. Yaani hapa tuko uhuru. Yaani unasema feeling a patient, feel free. Unaona? Yaani unapo na feel free. Naombeni wale ambao wako na viti, naombeni nipate kama viti viwili hapa tafadhali inshallah. Na Mwenyezi Mungu atawalipeni inshallah. Nipate kama viti viwili hapa. Nipate kama viti viwili hapa inshallah. Naombeni wadada zetu wako na hoteli hapa, ama kama kuna nyumba karibu hapa, kama msikitini, nipate kama viti viwili tuweka hapa. Dada Teresia, dada Rotich. Hiyo ni Biblia.
Ni Biblia.
Zungumza kwa mic.
Ni Biblia.
Ni Biblia. Umeconfirm vizuri eh?
Yeah.
Asante. Sasa mimi na wewe tunataka tusafiri ndani ya Biblia. Tuangalie Bwana Yesu, kwa sababu Bwana Yesu Wewe unaamini Yesu akiwa duniani alikuwa na dini? Kwanza tuanzie hapo. Alikuwa na dini?
Ndio.
Alikuwa na dini? Ilikuwa inaitwaje? Watoto kidogo songeni hivi. Alikuwa na dini ilikuwa inaitwaje? Yesu akiwa duniani alikuwa na dini ilikuwa inaitwaje?
Mimi najua Yesu ni Mkristo tu.
Unajua Yesu ni Kristo. Anaitwa majina yake Yesu Kristo, si ndio? Aha.
Asante.
Ndugu yangu habari? Tusalimiane. Kakangu mzuri. Karibu sana. Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaitwa Yesu Kristo. Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Terescova Rotich.
Christopher Rotich. Majina magumu haya. Rotich. Tuseme acha mimi nishike tu jina Rotich. Rotich ni jina ama ni dini?
Ni jina.
Tuzungumza kwa mic nikusikize vizuri.
Ni jina.
Ni jina. Yesu anaitwa Yesu Kristo, si ndio?
Ndio.
Yesu Kristo ni majina ama ni dini?
Ni jina.
Jina. Ina maana Yesu anaitwa Yesu Kristo majina yake, si ndio? Sasa dini yake. Dini yake ilikuwa gani? Kwa sababu mimi naitwa Musa, Muislamu. Dini yangu Uislamu. Sawa? Wewe unaitwa Rotich, sawa? Dini yako Mkristo. Yesu ndio mwalimu wangu mimi na wewe, dini yake ilikuwa gani? Unaona sasa? Tuulize Biblia, si ndio? Eh? Haya, fungua mwenyewe. Fungua tu mwenyewe. Fungua kitabu cha Luka. Luka 4:16. Fungua mwenyewe. Alafu tusafiri na wewe taratibu. Naangalia taratibu dini ya Yesu. Tunaipata, alafu mimi na wewe tupate kuifuata hiyo dini. Kwa sababu Yesu ndio mwalimu wangu mimi na wewe. Soma dadangu. Wewe ni msomi najua. Unajua wanaitwa Rotich. Hao wote ni wasomi. Wanafunzi, songeni kidogo hivi. Watoto.
Katika kitabu cha Luka
Ndio.
mlango wa 4 mstari wa 16 unasema, akaenda Nazareti Yesu,
Ndio. Ndio. Ehe. Unasemaje? Ni nani huyo? Yesu akaenda Nazareti. Safi.
hapo alipolelewa,
Hapo alipolelewa huyo Bwana Yesu. Ndio.
na siku ya Sabato
Angalia.
Sawa.
Ehe, endelea dadangu. Tuanze.
akaenda Nazareti
Alipoenda Nazareti huyo Bwana Yesu, hapo alipolelewa huyo Bwana Yesu alilelewa hapo, ndio.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika
Kwa gari kuna maji?
Siku ya Sabato, siku ya ibada, akaingia katika sinagogi.
sinagogi
Safi.
kama ilivyokuwa desturi.
Kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe desturi ya Bwana Yesu wakati wa ibada alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi, je? Sinagogi ni lugha ya Kiluya, Kinandi, Kijaluo, Kikuyu, Kimasai, Kiswahili, Kizungu ama lugha gani?
Ona. Hebu chukulia hapo maji moja.
Kikisii. Mtoto naye ananiambia Kikisii. Sinagogi maana yake nini? Unafahamu maana yake?
Mwambie namlipa.
Watoto songeni. Unafahamu maana ya sinagogi?
Nakuletea.
Ufahamu? Mimi kivyangu, lakini mimi kivyangu naweza sema hivi, kakangu habari.
Nalipa.
Salimiana. Njoo kaka, jana mdogo namuita alafu ananiangalia kama anioni. Sinagogi kivyangu. Kaka habari. Salimiana. Usikimbie. Mimi ni mwanadamu. Habari yako? Nzuri. Muislamu. Nasema kutetemeka bwana. Haya, safi kabisa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ehe.
Haya, acha kwanza kunywa maji, anasema ametembea sana.
Sijaelewa. Oh, ametembea sana, si ndio?
Kwanza koo ikue kwanza mzuri.
Acha nikunywe.
Mzee, naona pita mbali, karibu sana.
Mzee gani?
Na mzee anapitia kule. Hii sauti mbona inanyonga hivi?
Naweza sema synagogue ni hoteli, unasemaje?
Synagogue ni kanisa.
Unajua sinagogi ni kanisa.
Ndio.
Je, unayo ushahidi ya kwamba sinagogi ni kanisa?
Sababu hapa wamesema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Ndio. Safi. Ndio. Siku ya ibada, ndio.
Na siku ya Sabato tunaifahamu kama ni siku ya ibada.
Safi. Hata mimi nakubali hiyo. Ehe.
Akaingia katika sinagogi.
Akaingia katika sinagogi.
Hiyo sinagogi ni mahali ambapo mtu anaenda kuchukua kama ni ibada, kufanya ibada.
Anaenda, yani hapo mahali sinagogi ni mahali pa ibada, si ndio? Inakuwa ndani ya kanisa. Ni hapo mbele.
Ndani tu.
Ndani ya kanisa ndio inaitwa sinagogi. Aha. Mimi nimesema ni hoteli. Wewe umeniambia ni ndani ya kanisa, ni kanisani, si ndio? Sasa tufanye hivi ili tukate kesi. Mimi maneno yangu na maneno yako na maneno ya Biblia tufuate gani?
Ya Biblia.
Ya Biblia. Kwa hivyo Biblia ndio itatukatia kesi ya maneno tumalize, si ndio? Ikisema sinagogi ni kanisa, sote tunaenda kanisani, si ndio? Eh?
Ndio.
Ikisema sinagogi ni msikiti, sote tunaenda msikitini, si ndio? Biblia zikisema maneno yangu. Dada Rotichi, ikisema sinagogi, mimi, wewe na hao wengine. Ikisema sinagogi ni kanisa, mimi na hao wengine wote tunaenda wapi?
Kanisani.
Zungumza kwa maiki.
Kanisani.
Kanisani. Ikisema sinagogi ni msikiti, mimi na wewe na hao wengine tunaenda wapi?
Vipi?
Msikitini. Kwa sababu ndio mahali pana Yesu yuko, ndio tunatafuta Yesu yuko wapi, si ndio? Kama ako kanisani, tunaenda kanisani. Kama ako msikitini, tunaenda msikitini, si ndio? Kweli?
Sawa.
Zungumza kama hiki dada, usiogope. Hapo usiogope, usiogope mtu yoyote. Sisi Waislamu, unaona hata wewe vizuri umeletewa maji. Hata ukitaka chai utaletewa. Yaani usio na wasiwasi. Sawa?
Sawa.
Kwa sababu Yesu ndio mwalimu wangu mimi na wewe, si ndio?
Ndio.
Haya. Wale walitafsiri maneno magumu ya Biblia waliongozwa na Roho nani?
Wa Mungu.
Anaweza kosea?
Hapana.
Anasema kweli, si ndio?
Ndio.
Sasa tunatafuta neno sinagogi kwa sababu ni maneno magumu. Moja wapo maneno magumu ndani ya Biblia. Maana sinagogi ni nini? Fungua sasa, mwalimu wangu muonyeshe, ajisomee mwenyewe ndani ya Biblia, sio Qur'ani hiyo. Kwa sababu Yesu ndio mwalimu wetu, anatufundisha sisi sote. Ni sharti tufuate maneno yake, sharti tumfuate mahali alipo. Lazima tuangalie alikuwa wapi, dini yake ilikuwa wapi, na hii inatokana ndani ya Biblia. Kama hujaifundisha na mchungaji, leo sisi tunafundisha free of charge, hatulipishi kodi, hatutaki nini wala nini. Jisomee sinagogi maana yake nini?
Sinagogi, Biblia inatueleza kuwa ni msikiti wa Wayahudi.
Nini? Hebu soma vizuri dada Rotich, bwana usiniangushe bwana. Unajua tunatoka njia moja bwana, ukiniangusha jamaa atatucheka huko.
Inasema msikiti wa Wayahudi.
Inasema ni msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Iko sawa, sio?
Nasema hivyo.
Inasema hivyo Biblia.
Yes.
Asante. Huyu Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Alikuwa juu.
Yesu kabila yake alikuwa, unajua, wacha nikwambie, mimi ni Mluya.
Alikuwa Myahudi.
Mimi ni Mluya. Dini yangu ni Muislamu. Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Alikuwa Myahudi.
Myahudi. Asante. Myahudi afike Kenya kama saa hii wakati wa ibada. Dada, mimi naona dada yangu ameniangalia na shangaa. Njoo dada.
Weka nini upande ile. Hii ndo uchika pia watu upande hii.
Aya, tulikuwa tunaendelea kuzungumza. Myahudi aingia hapa Kenya wakati wa ibada, akaingia msikitini, akaingia noti ya msikiti. Wakati wa ibada akaingia kanisani, akafanya ibada yake. Ukimwona Myahudi huyo ameingia kanisani amefanya ibada yake, itakuwa dini yake gani?
Ameingia?
Myahudi amekuja Kenya wakati wa ibada, akaingia kanisani, akafanya ibada yake ndani ya kanisa.
Ukimwona huyu Myahudi ndani ya kanisa utamuita dini yake gani?
Mkristo.
Mkristo. Tuko pamoja? Huyu Myahudi amefika Kenya wakati wa ibada yake, akaingia kanisani, akaingia msikitini, akafanya ibada yake. Dini yake itakuwa gani?
Atakuwa Muislamu.
Muislamu. Yesu Myahudi, desturi yake alikuwa anaingia sinagogi wakati wa ibada. Sinagogi hii tumepata ni msikiti. Dini yake itakuwa gani? Dada Rotich. Yesu Myahudi, desturi yake alikuwa anapenda kuingia sinagogi. Sinagogi tumepata kwamba ni msikiti. Dini yake itakuwa gani? Mpe Yesu dini kwa mujibu wa Biblia.
Tunaambiwa Biblia, Jesus venye alikuja duniani alikufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi wote, ndio?
Ndio. Ndio. Safi. Subiri kwanza. Kufa mimi nakuja. Tunaangalia dini. Yesu kuja duniani tunakubali, kila mmoja anakubali Yesu alikuja duniani. Sawa. Kukufa tunakuja. Tunaangalia dini alafu tuenda kukufa. Huyu Yesu desturi yake alikuwa anafanyia ibada yake msikitini. Dini yake gani?
Sanaingia kwa yote, iko kanisa, iko msikiti.
Ngoja kwanza. Yesu mza kwa mic.
Okay.
Ikuwe kanisa ama msikitini.
Biblia tumepata Yesu ibada yake alikuwa anafanyia wapi?
Kwa sinagogi. Sinagogi.
Sinagogi tumepata ni nini?
Msikiti.
Msikiti. Kama Yesu anafanyia ibada yake msikitini, dini yake itakuwa gani? Dada Rotich. Yesu ako msikitini, anafanyia ibada msikitini, dini yake itakuwa gani? Kwa mujibu wa Biblia, sio Qur'ani. Haya maneno mapya hujayaona, si ndio? Dada Rotich, hujayaona haya maneno? Hebu angalia kama ni Biblia hiyo.
Na ni Biblia.
Ni Biblia. Haya maneno yanazungumza ni sawa, ni sio sawa?
Ni sawa.
Ni sawa. Inasema Yesu wakati ibada yake alikuwa anafanyia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Maana yake nini?
Msikiti.
Msikiti. Ina maana Yesu kama anafanyia ibada yake msikitini, dini yake itakuwa gani? Umekwama hapo. Lakini ushahidi ushapata. Ushauona
Unaona?
ya kwamba dini ya Yesu ni gani? Tutubi. Unaona sasa, haya ni maneno mchungaji hawezi kufundisha kanisani abadan. Sisi kama Waislamu tunakuja uwanjani tunafundisha maneno haya kwa wazi, ili wewe ukitoka hapa leo, mchungaji akikwambia kanisa ati ya kwamba Yesu alikuwa anafanyia ibada yake kanisani, muulize andiko. Muulize andiko. Asikwambie ati Yesu ni Kristo. Hapana, haya ni majina, dini yake gani? Si kama unanielewa?
Sawa.
Zungumza kama hiki.
Sawa sawa.
Unanielewa? Lazima akuonyeshe andiko. Yesu dini yake Mkristo. Andiko gani? Ukristo dini. Sio Yesu Kristo, hapana. Yesu Kristo majina yake, dini yake Ukristo. Iko wapi andiko? Katika Biblia yote hakuna mahali maandiko Ukristo dini, hakuna. Sisi ndani ya Qur'ani ukiuliza Uislamu dini na kuonyesha, si kama unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa? Hivi huwezi kufuata kile kitu ambayo ukijui kinakuelekeza wapi. Haya, una swali? Uliza swali. Una swali? Kuna kitu ulikuwa unazungumzia. Unasema Yesu alikuja duniani akafanya nini?
Akafariki kwa ajili ya kila mtu. Kwa ajili ya kila, kwa dhambi ya kila mtu.
Dhambi ya nini?
Ya kila mtu.
Yesu alikuja duniani akakufa kwa dhambi ya kila mtu. Una hakika hayo maneno?
Una hakika ama unasema tu? Yesu alikuja duniani akafa kwa ajili ya dhambi zetu kila mmoja. Una hakika ya maneno?
Na uhakika.
Eh?
Wana uhakika.
Una hakika? Wewe una dhambi
Ndio.
gani? Wewe una dhambi gani? Wakati Yesu alikufa msalabani kwa kuchukua dhambi yako, wewe una gani?
Binadamu nazaliwa tu na dhambi.
Binadamu anazaliwa?
Na dhambi.
Aha, kama binadamu anazaliwa na dhambi, huyu Yesu alikufa kwa dhambi gani kama binadamu anazaliwa na dhambi? Eh? Yesu alikufa kwa dhambi ya watu, sawa? Na wewe unasema binadamu anazaliwa na dhambi. Binadamu anapozaliwa na dhambi, anazaliwa na dhambi gani wakati Yesu alikufa kwa dhambi za watu akachukua? Sijui kama unanielewa dada. Ni dhambi gani? Eh? Dada, usiogope, ongea tu. Kuna dhambi gani Yesu alikufa kwa dhambi yako? Ikiwa wewe una dhambi, sawa? Sisi Waislamu, kila Muislamu, kila mwanadamu ana dhambi, lakini huwa tunakwenda kutubia, tunatubia kwa Mwenyezi Mungu. Wewe toto toka hapo, utakanyaga yeye mwenyewe. Kila wakati tunakwenda kutubia kwa Mwenyezi Mungu atusamehe. Unanielewa? Na sisi wakati tunapoomba Mwenyezi Mungu, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu direct, hatupiti kwa huyu wala huyu. Wala hatuwezi kupita kwa Muhammad, hapana. Wala hatupiti kwa, tunaenda direct, tunamuomba Mwenyezi Mungu direct. Sio kama nyinyi mnaomba kwa jina la Yesu, hakuna. Hata Yesu mwenyewe alimuomba Mungu. Katika imani yenu, wakati mnaposema Yesu alikuwa anasulubiwa msalabani, alisema Eloi Eloi. Maana yake nini? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unafanyaje?
Bwana umeniacha.
Mbona umeniacha? Alikuwa anamtaja Mungu gani?
Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai. Anamuomba yeye direct, si ndio? Kwa hivyo sisi tunapoomba tunamuomba Mwenyezi Mungu direct, hatupiti kwa mwingine. Kwa hivyo mimi na wewe tumepata dini ya Bwana Yesu, sawa? Tuko tayari kumfuata, tuwe pamoja naye kwa sababu ni mwalimu wetu, ili siku ya mwisho tupate urithi ufalme wa mbinguni. Paradise, tuingie katika paradise. Unasemaje? Kaka yangu habari? Usiende kaka mwenye t-shirt nyeupe. Usiondoke. Usiondoke wewe tu hapo, njoo. Usiondoke. Njoo, mimi nakuita. Njoo kaka. Usiende kaka. Yaani hapo unapokwenda unaniangusha. Yaani wewe ndio Gen Z na tunataka tuwachague au subutu. Anakwenda mbio kweli, atavunjika kweli. Yaani hiyo mbio anapokwenda hata paka unamhurumia. Ndugu yangu habari? Kaka mwenye kofia. Dada yangu mwenye watermelon tusalimiane. Nitanunua watermelon ni ngapi hizo? Njoo hapa. Njoo hapa. Kwani unaogopa kuniuzia watermelon ama vile nimefunga siwezi kula watermelon?
Ha?
Eh? Kwani ukiambiwa unaambiwa Waislamu kama wamefunga hawakula watermelon?
Sawa.
Si tunakula?
Eh,
Watermelon ni shilingi ngapi?
Umesikia maandiko?
hii ni 40.
40 ndio nini? 40 mimi sijui 40 ndio nini.
Imebaki mbili.
Sijakataa 40 ndio nini? Mimi sijui 40 ndio nini.
Haya.
40.
Oh, 40 ndio 40.
Acha nikupe ruhusa.
Mimi sijajua.
Haya.
Sasa ukisema 40 mimi sijui 40 ni nini. Kumbe 40 ndio 40.
Yeah.
Zimebaki mbili.
Yeah.
Ukimaliza unaenda nyumbani.
Yeah.
Aha. Sasa fanya hivi. Mimi hizi 40. Yaani umesema 40. 40 mimi nachukua. Njoo. Njoo nakukaribisha hapa. Hizi Waislamu 40 tu hii mbili hapa. Naomba Muislamu mmoja anunue keti hapa kidogo tuzungumze mambo ya Mungu. Dakika mbili tu. Naomba tafadhali. Keti tu hapa. Si unaona dada yangu pia amekaa pale. Mtoto. Mimi nitatuma boda boda. Tutume boda boda. Shule iko wapi? Shule iko wapi?
Saia.
Tutume boda boda mlete. Tutalipa.
Ni venye sina namba ya huko.
Lakini sio unampenda Mungu.
Karibu karibu.
Yeah.
Dakika moja tu, alafu nikuachie uende.
Dakika moja tu utaenda utaenda ina hii pia tunachukua.
Alafu utaenda na ndoo tupu, watermelon tunabakisha hapo. Dakika moja hapo.
Karibu
Unamwendea mtoto utampata. Kwa uwezo wa Mungu utampata. Haya. Keti hapo dakika moja. Yaani dakika moja tu. Dadangu mzuri huyu. Mimi napenda madada, shika hapa. Dakika moja tu. Dada habari?
madam.
Zungumza kwa mic. Kakangu habari? Salimiana.
Kuja kwanza.
Salamu za Mungu njoo. Njoo hata kama mkono mchafu, mimi siogopi kuja. Hata kama ni mchafu huo, hiyo mchafu ndio mimi nataka.
Kuja na mzigo wako huko kabisa isiende.
Huo mzigo wako ni habari.
Walete huko, kuna nafasi kubwa.
Naitwa nani?
Karibu.
Absali Onyango. Salim Onyango. Muislamu. Aha, usiache mzigo mbali. Kakaangu habari? Mwenye sweta mwenye bega, tusalimiane. Ehe.
Haya.
Kaka habari? Naitwa nani?
Duke.
Eh?
Duke.
Duke. Jina lingine hilo ni ngumu sana siwezi kushika. Jina lingine?
Murumba.
Murumba. Mimi naitwa Musa. Mimi Muislamu. Wewe?
Mkristo.
Aha. Kwani Mkristo na Muislamu kuzungumza mambo ya Mungu ndani ya nchi ya Kenya kuna hatia?
Hakuna.
Ama Zakandi atatufukuza sasa? Ama?
Hapana.
Hawezi, si ndio? Aha. Kuna maneno, wewe unampenda Bwana Yesu kabisa?
Kabisa.
Kabisa? Kuna maneno ya Bwana Yesu anasema hivi, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Ni maneno hiyo ni kweli?
Ni kweli.
Wewe unampenda jirani?
Kabisa.
Kabisa? Msalimie jirani yako ule.
Ah, njoo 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 njoo.
Msalimie. Kakangu wewe mwingine msalimie.
Duke. The Duke of where?
Ndio makaka. Kaka habari?
Nzuri.
Habari gani?
Unaitwa nani?
Ah, karibu basi hapa, keti hapa.
Charles Kioko. Charles Kioko.
Hata mimi napenda jirani unaketi, usisimame pale, boda anaweza kugonga.
Kioko. Aha. Kioko njoo. Kioko njoo.
Haya.
Waislamu napenda kitu kingine hapa. Naomba kiti hapa, kiti hapa. Ah, haya sawa, kiti hapa. Huyu amesema nakimbia. Muislamu naomba na Muislamu mmoja tafadhali, shilingi 40 tu.
Unaenda pia? Na huyu pia anataka kuondoka kidogo. Mpatie ruhusa.
Shilingi 40, ngoja kidogo. Mimi namwachilia, najua namwachia. Shilingi 40 tu hapa. Ah, nenda pale. Nenda pale. Wewe achana ndoa hapa ni nini? Nenda. Ehe, unaona? Mpatie dadangu hapa nimsalimie alafu tumalizane naye tujue.
Umrelease eh?
Dada. Kwa hivyo mimi na wewe tulitafuta dini ya Yesu tumepata ndani ya Biblia, si ndio? Ni gani? Zungumza tu. Sio maneno yangu.
Inatuonyesha
Ehe.
kuwa sinagogi ni msikiti ya Wayahudi.
Safi. Tukapata Yesu kabila yake ni Myahudi, si ndio? Myahudi akiingia msikitini akifanya ibada yake, dini yake inakuwa gani? Muislamu, si ndio? Ina maana Yesu alikuwa anaingia msikitini, dini yake gani? Kwa mujibu wa Biblia.
Islam.
Muislamu. Wewe kanisani uko na nani? Wakati mimi nilipochungulia chungulia maneno nikafuata Yesu msikitini, hata mimi nilikuwa kanisani. Nilikuwa kanisani na mimi nilikuwa Mkristo na kitambulisho changu kipo. Mkristo kabisa.
Kuja kwa hawa.
Sawa? Mpatie ndugu yangu. Hasa kama wewe haya maneno umeona. Wewe Jumapili mchungaji asikudanganya akikwambia Yesu Mkristo, dini yake Mkristo, andiko.
Sawa.
Sawa?
Atanipea hizo andiko alafu nita.
Ehe, akupa alafu uje nazo hapo, si ndio? Mpe kakangu. Kakaangu huyu.
Ah, njoo keti hapa.
Kaka, nenda uketi pale.
Na una ruhusa?
Ah, dadangu nenda basi, nimesha kuruhusu. Ehe, mpatie kakaangu huyo mwingine. Kaka, habari? Zungumza kwa mic. Habari yako?
Nzuri.
Ehe, unasema kwa majina unaitwa nani? Sasa wewe una karatasi ya kufunga? Funga basi, funga ndio alafu tupelekee pale hotelini pale. Umesema unaitwa nani kakangu?
Duke Murumba.
Murumba, nashika tu Murumba.
Ongea na sauti.
Hii nyingine jamani. Aha, Mkristo sio?
Yes.
Asante. Karibu katika mkutano wa Uislamu.
Asante.
Feel free.
Yeah.
Usio na wasiwasi. Niwache nimpatie mwingine nimsalimie pia. Kakangu habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Charles Kioko.
Alafu hiyo sauti kiboko hiyo. Charles Kioko.
Kioko.
Muislamu Mkristo?
Kristo.
Mkristo. Karibu katika mkutano wa Uislamu.
Asante.
Unaona vile sisi tuko karibu, tunawaita, tunawapatia viti, mnakaa tunawapata mpaka mic. Unaona? Lakini wachungaji naye kanisani huwezi fanyiwa hivyo. Ati sijui upewe kiti alafu upewe mic hata uulize swali. Utaambiwa pepo toka.
Pagawa na mapepo, si ndio?
Kweli.
Si ni kweli? Arudisha maiki huyo mwingine nimsalimie pia. Kaka, habari?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Alois Chalo Ali.
Eh?
Alois Chalo Ali.
Muislamu?
Wa Kisumu.
Muislamu.
Mimi sio Muislamu.
Dini gani?
Dini Kristo.
Kristo.
Eh.
Mkristo.
Eh.
Ampe huyo mwingine. Nianze na huyo. Kakaangu,
Yes.
karibu katika mkutano.
Asante.
Feel free. Una swali lolote kutuuliza? Sababu sisi tunaamini Yesu sio Mungu.
Mimi sina swali juu mmeniita.
Yesu sio mwana wa Mungu. Je, nimekuita, si ndio? Aha. Vile nimekuita, nataka nikufundishe kitu kimoja. Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Kulingana na Ukristo.
Eh?
Mimi hapo siwezi jua.
Zungumza kwa mic vizuri tusikie.
Sijui.
Hujui? Wewe unaamini Yesu kama nani?
Si ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Unaamini Yesu mwana wa Mungu? Haya, uende, lakini ukijua kwamba nataka nikwambie haya maneno, ukienda ukijua na utafakari kwa maneno yako, ukitafakari kwenye akili yako, pale kwa Biblia hakuna dini inaitwa Ukristo. Kuanzia Ufunuo mpaka Mwanzo, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna dini inaitwa Ukristo, dini hakuna.
Kweli. Muslim ikiwa
Kwanza. Pili, ndani ya Biblia kuna dini inaitwa Uislamu ndani ya Biblia. Andiko lipo, na ukitaka nakupa. Kama mwenye anabisha anakaa pale nampa. Tatu, tunaamini Yesu alikuwa ndugu yetu Muislamu, alikuwa anaingia msikitini ndani ya kwa mujibu wa Biblia. Kitaka andiko nakupa. Ukae ukijua, kwa sababu Yesu ndio mwalimu wangu mimi nawe, sawa? Kwa hivyo ukienda ukijua kwamba Yesu dini yake ni dini gani? Muislamu. Na ukienda kanisani mchungaji akakwambia Yesu dini yake ni Ukristo, akupa andiko. Sio kusema tu kwa maana kwa jinsi hii Mungu alipe, hakuna hiyo maneno ya propaganda, hakuna. Na kukula sadaka za watu kwa hivi hivi hakuna. Sawa? Sisi tunafundisha pale bure bure. Haya, nenda. Wewe unaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, sawa? Unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Mimi najua hivyo.
Unajua hivyo? Aha. Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
no.
Mimi sijui.
Yesu hana mama? Ako na mama?
Akona Mary.
Mary.
Yesu ako na mama?
Mary.
Yesu ako na mama?
Ndugu, mimi hii mambo siwezi elezea hapa.
Ana
Eh?
Sielewi hii mambo vile mnafanya.
Uelewe mambo gani?
Anakuuliza swali rahisi, mambo ya kuelewa. Mungu wako na mama, sio mambo ya kuelewa.
Huyu Yesu ako na mama? Si hatuelewi.
Nistakia huyo.
Mpatie kakangu mwingine.
wanasemanga Mary.
Anaogopa kuongea mambo ya Mungu, lakini ikiwa ya mpira anashout. Haya, acha tusikie huyu mwingine.
Hii mpatie huyu. Usiogope kaka, kuwa jasiri.
Usiwe muoga.
Kaka.
Unaogopa nini?
Wewe unaamini Yesu kama nani?
Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Hivyo.
Mwokozi wa maisha yako. Ndio Mungu, mwana wa Mungu ama ni mtume?
Mtume.
Mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
Bwana.
Hapana. Waislamu wangapi wanaamini Yesu ni mtume? Unaona? Kwa hivyo imani yako na sisi iko pamoja.
Ali.
Sisi tunaamini ya kwamba Yesu ni mtume. Hata Yesu mwenyewe anaamini yeye kwamba yeye ni mtume. Haya maneno Yesu kashasema ndani ya Biblia. Mpe huyo Yohana 17:3 Yohana. Yesu kashasema maneno haya. Kaka sikiliza, kaka wewe mwingine anasema mimi sijui. Usio muoga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu haya maneno tunazungumza, kesho kifa utaulizwa. Na haya nitakayokuelekeza katika njia iliyo sahihi, kama utakwenda paradise ama utaenda motoni. Twende mwalimu wangu.
Haya, 17:3 nasema, na uzima wa milele ndio huu,
Huyu Yesu anasema uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe
Mpe maiki. Yesu anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe ama wanijue mimi?
Mimi.
Wakujue wewe ina maana kuna mwingine?
Mwingine.
Sio yeye, si ndio?
Yes.
Mpe asafiri.
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee tena wa kweli.
na Yesu Kristo
Na Yesu Kristo alifanyaje?
uliyemtuma.
Mpe.
Sisi tunaamini Yesu alitumwa na wewe pia unaamini Yesu alitumwa, sawa?
Kweli.
Kwa hivyo Yesu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Kweli.
Basi karibu katika Uislamu. Hiyo ndio imani yetu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Kweli kabisa.
Uko tayari sasa hivi?
Yes. Na niko tayari.
Tayari kabisa?
Tayari.
Waislamu takbiri!
Allahu Akbar.
Takbiri!
Allah.
Takbiri.
Wallahi ni neema hii.
Salade.
Hii ndio neema. Mwenyezi Mungu akitaka mja wake sekunde ishi. Sheikh, ulitaka maiki sana, nataka umsilimishe huyu, alafu urudishe maiki hapa. Sawa? Haya, msilimishe.
Waislamu, salamu alaikum.
Alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu wangu unaitwa
Charles Kioko.
Charles Kioko. Charles, karibu katika dini ya Uislamu.
Asante.
Sasa wewe kukua kwa Uislamu hautakuwa umeacha Yesu.
Sitakuwa.
Sisi kama Waislamu hakuna mtu ambaye ataitwa Muislamu ama imani yake ikuwa Muislamu na akuwe kwamba haamini Yesu.
Yesu bado hapo.
For you to be a Muslim, you must believe Jesus is a
Yes.
Jesus is there.
prophet of God.
The prophet.
And he was sent to the children of Israel.
Ukweli.
Kweli.
Ukweli.
Sasa utasema maneno haya shahada.
Shahada.
Sema hivyo.
Weka mkono hivi, mkono wa kulia.
Shika na mkono wa
Shika hii mkono na ehe, aweka kidole hivi.
sema hivyo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulu Allah.
Ashhadu ana la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammada Rasulu Allah.
Maana yake ni hivi, utasema tu
Kidogo tu.
nakubali kwa moyo
Endelea kwanza.
Nakubali kwa moyo
na nakutamka kwa ulimi, hakuna mola
na kutamka kwa ulimi, hakuna mola
Sawa.
apasaye kuabudiwa illa Allah, na Mtume Muhammad ni mtume wa Allah,
apasaye kuabudiwa ila Allah, na Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, na Isa
na Isa na Yesu
Isa.
na Yesu
ni mtume wa Allah,
ni mtume wa Allah,
wala si mwana wa Allah.
wala si mwana wa Allah,
Allah hajazaa wala hajazaliwa.
Ona anasikia kweli venye ameambiwa.
wala hajazaa wala hajazaliwa.
Allah hajazaa wala hajazaliwa.
Allah hajazaa wala hajazaliwa.
Ndugu wangu, wewe ni Muislamu kuanzia sasa, wewe ni Muislamu. Karibu katika dini ya Uislamu, karibu sana.
Asante, asante.
Haya.
Mashaallah.
Enda lete kanzu pale.
Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri Sheikh wangu na akuzidishie inshallah.
Kuja nayo yote tu, tumchagulie.
Kioko, kuna majina mazuri mazuri ndani ya Uislamu.
Kweli.
Kuna majina Muhammad, kuna Isa ambaye ni Yesu, kuna Daud, kuna Musa, kuna Ibrahim, kuna Adam, kuna Ayub, kuna Yakub, kuna Hassan, si ndio?
Abla Ali kama mimi Alois Ali. Huyu ameongoza Taita mzuri. Huyu ameongoza mzuri.
Idris. Ingine gani?
Sudais.
Achagua jina yoyote.
Ungependa je?
Hassan.
Hassan, takbiri.
Mashaallah. Allahu Akbar.
Takbir.
Anaitwa Hassan, utaitwa Hassan Kioko.
Kweli.
Sawa?
Kweli.
Ile ubatizo ulikuwa unaitwa nani?
Charles.
Charles. Charles maana yake mkia.
Chali. Yeye ni Chali.
Wacha tuachie hapo. Yaani hiyo jina mbaya, tafsiri yake mbaya. Hiyo jina tafsiri yake mbaya. Ukiitwa Charles alafu mtu anakuita Charles anaitika. Kumbe anakuita mkia, unaitika. Majina mengine haina maana. Kwa mfano mtu anaitwa Boniface. Boniface mfupa uso. Mfupa uso. Anaitwa mfupa uso. Hey! Boniface, hey, mfupa uso. Majina mengine ajabu ajabu. Kwa hivyo karibu katika dini ya Uislamu. Usiwe na wasiwasi na uangalie matendo ya Uislamu, ya dini vile inavyofundisha. Usiangalie mwanadamu. Si ni wanadamu, mimi na wewe ni wanadamu, tunaweza kosea. Unaweza tupata njiani tunatukanana. Usiseme ni dini hiyo, hapana. Kuna dini na kuna mtu. Kuna Muislamu mtu na kuna Uislamu dini, vitu viwili tofauti, sawa?
Kweli.
Kwa hivyo karibu, Uislamu ni kusoma. Unaishi maeneo haya?
Naishi maeneo haya kwa jamii.
Upande gani?
Huyu namjua.
Hapa hapa tu, ndio? Sheikh, sijui kama mna darasa ya kufundisha watu kusilimu hapa.
Hebu simama nione urefu yako.
Tutaangalia, lakini tutapanga.
Ah, mrefu.
Ziko Hassan.
Hebu jaribu hii. Ngoja.
Hassan, sikiliza.
Ah. Alafu
Hapa nasikia kuna mahali watu wa kusilimu wanafundisha. Wewe uchukua muda wako, tutakushikanisha na ambaye mwalimu anafundisha hapa, unachukua muda wako kusoma. Kusoma ni bure. Kwa watu wa kusilimu kusoma ni bure, si ndio? Kusoma ni bure. Haulipishwi kitu chochote. Wewe kwa muda wako tu, gharama leo utagharamia ni gharama kubwa sana, wacha nikufahamishe, na sitaki nikudanganye mbele ya Uislamu. Gharama ambayo utagharamia ni gharama kubwa sana. Ni gani? Kuinua mguu wako kutembea mpaka hapo, hiyo ni gharama kubwa sana. Kuinua tu mguu wako hivi kuja kusoma hapa, hiyo ndio gharama utakuwa unagharamia. Lakini mambo mengine Uislamu unasimamia. Sawa? Sasa karibu katika Uislamu, utasoma free.
Chanade, yani anasema hivi. We, cheki unasimama hivi.
haya mwalimu, alafu tuacha tumwangalie kanzu moja na kuna Qur'an moja pia nimpatie pale.
Ndio. Safi kabisa, mpatie sasa.
Ataomba ndugu yangu niletee ile Qur'an pia. Hebu chagua hapo kanzu hiyo, angalia kama inakutosha ama gani, utoke hapo umefanana kabisa na Hassan.
Chagua tu. Ndio. Sasa kabisa na Hassan.
Dan, chagua jina nzuri Hassan.
Hassan. Nani mwingine anataka kusilimu?
Jina nzuri.
Kuwa Muislamu free of charge. Sisi hatubatishi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, hatubatishi hivyo.
Haya kizungu.
Nani mwingine? Dadangu habari. Tusalimiane dadangu. Salamu za Mungu.
Oza.
Salamu za Bwana Yesu.
Huko maeneo anakatanga maeneo huko.
Karibu sana. Dada mzuri amekuja, ametoka shuleni na mtoto. Karibu njoo. Usiogope mtu. Usiogope mtu. Karibu sana. Dada habari. Unaitwa nani?
Sasa barida, barida swafe.
Rose. Rosemary, si ndio? Aha.
Hebu simama nione.
Muislamu.
Barida swafe sasa.
Hassan. Ama ni fupi?
Sasa kuna nguo.
Sasa tena mbona unakimbia na mimi
Sasa kuna
Lakini iko
nimekuombea vizuri mimi na
nguo.
sawa, iko sawa.
wewe unaenda tena nimekupata kidogo.
Na chakula iko pale, ukule ushibe.
Songea hapa. Songea tu hapo usiogope. Wewe ni yako gani? Adventist of Church. Kwa maneno marefu inaitwaje? Ni church, si ndio?
Huyu mama, wacha nimsimamie nitoke juu, si ndio?
SDA. Ah, SDA. Ah, SDA ni marafiki zetu hao. Sana. Kwa sababu SDA mnamwamini Bwana Yesu.
Eh,
Maneno ya Yesu unaweza kataa, unaweza kubali.
siwezi kataa.
Unaweza kataa. Kuna maneno ya Yesu anasema hivi.
Kanzu unasilimu na tena unawacha hiyo vituko.
Sijui kama ya kweli. Na Wakristo wote msikizeni, kama nitakuwa nimekosea mtanisahihisha.
Sio nakupea?
Yesu anasema hivi: mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Haya maneno ni kweli?
Kweli kabisa.
Wewe unapenda jirani?
Yes.
Kweli? Nenda msalimie mwalimu wangu pale kama unapenda jirani. Mwalimu!
Naam.
Rosemary ndio anakuja kusalimia.
Haya.
Nenda msalimie. Ni maneno ya Yesu.
Alafu nampa Qurani moja,
Kama unakataa maneno ya Yesu leo muone.
hiyo zawadi yako.
Maneno ya Yesu.
Haya, mama Rosemary.
Maneno ya Yesu.
Karibu, karibu kiti.
Karibu.
Keti tu. Hutaki kukaa? Kwa nini?
Mpatie kipaza sauti, mpatie kipaza sauti.
Umeniambia nikusalimie lakini sikai.
Hapa
Unanisalimia tu ukae.
Ah, naenda kwa nyumba.
Mbona? Nakupa kiti bure na mtoto tumpe pia kiti.
Ah, naenda kwa nyumba. Nimechelewa kwa nyumba.
Sasa amechelewa kwa nyumba.
amechelewa kwa nyumba.
Haya basi, tunaruhusu.
Haya basi, kakangu habari.
Haya sawa, asante.